Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya Jumatano katika juma la tatu la mwaka C wa Kanisa. Tafakari inayoongozwa na Injili kadiri ya Marko sura ya 4 aya ya kwanza mpaka aya ile ya 20. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alianza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano makubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni. Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ilinyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine ikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale tenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yoyote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio wale walio kando ya njia. Lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wanaopandwa penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa, tunaposikia injili hii kadiri ya Marko sura hiyo ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 20 siku ya leo, tunakuja na habari ya Yesu na mfano huo wa mpanzi. Katika fundisho hili la Yesu, yeye mwenyewe mfano huo kwa bahati nzuri anatufafanulia vyema kabisa. Mfano wa mpanzi anayetoka kwenda kusia mbegu shambani mwake. Mbegu zile zinapotawanywa katika kusia huko, zinatawanyika katika hali nne za udongo wenye hali tofauti. Udongo mwingine unakuwa wa njiani, mwingine unakuwa wa kwenye miamba au kwenye mwamba, mahali pengine ni kwenye miiba, na hali Ile ya nne, udongo ule ni ule wenye rutuba. Na Yesu mwenyewe anasema ni sawa, neno mpanzi ndiyo yule anayehubiri, na mbegu hizo ndiyo neno lenyewe, na udongo huo wa aina mbalimbali ndio sisi tunaohubiriwa. Tunaweza kuwa katika hali hizo zote mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna hiyo, hali ambayo inachagizwa hapo na ingefaa sote tuige ya udongo, sisi tunaohubiriwa, tunaosikia neno la Injili hii, ingefaa tuwe udongo katika hali ile namba 4, ule wenye rutuba. Tuepuke udongo wa namna ya kwanza wa njiani. Wa njiani ni udongo ambao mbegu ile ina shambuliwa mara moja hata kabla haijamea, kwa sababu iko mahali pa wazi, na hivyo sisi wenyewe mioyo yetu ipo katika hali ya uwazi, haiwezi kushika neno. Hata ikitokea adui anakuja mara moja na neno lolote la ushawishi, anafuta mara moja. Wala ya kwenye miiba haiwezi kutusaidia, kwa sababu mizongozongo ya maisha inakuwa mingi, inakuwa mikubwa, shughuli na mahangaiko yanakuwa mengi, na hivyo mmoja anaweza kupokea neno kwa furaha, lakini anarudi tu kidogo, anageuka kichwa hapo, amesahau kabisa habari za neno lile aliloambiwa. Amesikia tu dakika hiyo, dakika inayofuata amesahau. Lakini hata wale wanaokuwa wasikilizaji wa mfano wa udongo wa mwamba, hawana mizizi, hawajajiweka katika matayarisho mazuri ya kuishi katika neema ya neno. Na hivyo kwa wao tu wanaweza kulisikia neno hilo wakalifurahia, lakini linanyauka. Neno hilo kwao linanyauka, au mbegu hiyo kwao inanyauka, inakuwa inaota kidogo, lakini haiendelei mbele kwa sababu haina mahali pa kujishikiza mizizi, inanyauka. Maisha na malezi ya Mkristo yamefaa yawe kwa kweli yenye matayarisho, yenye kujengwa katika maisha ya fadhila. Mmoja ajilee katika kuisikiliza dhamiri yake, na hivyo fadhila ziwe mwongozo wa kupokea neno na liweze kukaa sawa sawa, na hiyo itakuwa ni udongo wenye rutuba. Tunaaswa tusiwe wasikilizaji wa neno, bali tuwe watendaji wa neno. Ndugu zangu, ndiyo maana Kristo anatuambia mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Na hivyo imetupasha kutokuwa na mazoea tu ya kufika kusali, ya kurudi, kwenda kusali, kurudi, kwenda kufanya jambo lile jema la utume na kurudi, lakini bila mabadiliko yoyote ya ndani, ili kuepuka kuwa udongo wa njiani, udongo wa kwenye mwamba au unaokuwa kati ya miiba, bali uwe ule sawasawa wa rutuba. Hata neno linaposiwa au linapotawanywa kwetu, lijishikize na litustahilishe wokovu.